Yaani kwa professional wake alikuwa nao ni kawaida. Mchezaji kama Ntibazonkiza anaanzia benchi. Kwa game kama ya leo Yanga amekaa nyuma. Nyuma. Yanga na Gwambina unakaa nyuma, yaani unazuia. Hakuna mchezeshaji, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuchezesha vizuri kama yeye. Alafu wewe unakuja unamweka benchi. Kweli?
Nisikilize basi. Unajua nini? Mimi chochote si mind. Nacho kimaindi nini? Huyu kocha ana hesabu zake, sawa? Kusema nini? Huyu mechi anaangalia mechi na Azam. Hii mechi sio ngumu tofauti na mechi na Azam, umeelewa? Huyu mechi kaangalia tumeshashinda. Umeelewa? Muingize mtu, kamuingiza dakika za mwisho, umeelewa? Lakini mwisho wa siku mtu anatolewa, unatoleweje? Unatolewa sababu unaanza kuleta dharau mbele ya kocha, sawa? Unamaanisha nini?
Nadhani hiyo itakuwa inaleta picha gani kwa kocha anayekuja?
Ile ni picha ya dharau kwa mchezaji wa kiprofessional kama yule. Subiri, anajua sababu imeisha, umeelewa? Sababu imeisha kabisa.
Mwalimu amempa nafasi na amefanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Unadhani kitendo alichokionyesha kutaka kutoka uwanjani kinaonyesha picha gani?
Ule ni utovu wa nidhamu. Kwanza sababu imeisha, alafu anamuonesha mwalimu kuwa yeye anaweza kuliko mtu mwingine. Umeelewa? Kuweza anaweza, lakini ile ni dharau. Umeelewa brother? Ile ni dharau kwa sababu moja, sababu ilikuwa imeisha, umeelewa? Sababu imeisha, alafu anafunga, anamfanyia hivi kocha. Aitaka afanyeje?
Wewe Samatta anakusaidia nini?
Kocha angemfanyeje?
Alikuwa Merson, sawa. Merson analeta tabia kama hizi hizi, sawa. Mwisho wa siku akaleta dharau akaondoka, na timu bado Yanga ipo. Huyu nani Ntibazonkiza amewekwa nje kwa plani ya mchezo, sawa. Matokeo tumepata, si ndio? Matokeo tumepata. Hatuhitaji tena kitu kingine. Ameingia yeye baada ya wachezaji wengine kufanyaje? Kupata majeruhi. Mbele tuna game ngumu, tuna Azam, tuna Simba. Hizo za mbele atakuja atatusaidia, sawa. Leo tumeshapata matokeo, anafunga goli, analeta dharau. Dharau anamletea nani?
Kocha Mohamed Nabi ameshatua tayari. Tunafikiri labda anaweza kubadilisha hali kama hizi za nidhamu, labda wachezaji wakakaa vizuri. Hauna matumaini na hilo?
Cha kwanza anachotakiwa afanye, asimamie nidhamu. Yaani nidhamu kama hizi ambazo amefanya na nini Ntibazonkiza sio sahihi kabisa. Yaani la kwanza ni nidhamu, mchezaji ambaye nidhamu ni bora asipangwe. Yalikuwa kwa Morrison hata ya mambo akatufanyia. Sawa.
Basi.
Sio hiyo ni dharau.
Sio dharau, mchezaji ana uwezo, analalamika kwa ameweka nje. Ile mchezaji ana uwezo, anaumia maoni kwake, mchezaji anaumia, sio dharau ile.
Yule mchezaji kama yule Saido ni mchezaji mkubwa.
Ana uwezo, mchezaji ana uwezo, anaumia. Poa bwana, mchezaji anaumia, ana uwezo.
Saido ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji tegemezi kwenye timu yake ya taifa. Sisi tuna Samatta anacheza nje, anatusaidia nini? Huyo anacheza cheza
Lakini kitendo cha Saido bila shaka kitakuwa kimetia doa kwenye ushindi huu, au tunaangalia yajayo mbele?
Tunaangalia jayo, hajatia doa lolote yule mchezaji mkubwa. Dakika ngapi unamchezesha? Hamna doa lolote. Sisi tunaangalia, unajua kitu tunachokiangalia sisi ni mchezaji ana uwezo gani, ana fitness gani, umeona control aliyokuonesha, umeona alivyo control mpira, goli gani kafunga.
Bila shaka analipwa kwa kazi hiyo, lakini na mwalimu amempa muda wake na ameonyesha tutakiwa kukionyesha pale.
Ndio. Kampa muda mchache yule mchezaji mkubwa na ni mchezaji tegemezi ya timu ya taifa. Professional. Sikia, una dakika ngapi zile unamchezesha mchezaji kama yule? Kaseke yuko pale, Yakubu kitambo kachoka kipindi cha kwanza, unamng'ang'aniza mchezaji. Sisi hatukaririshi wachezaji. Uwezo wa mchezaji ndio unamfanya anakuwa uwanjani.
Basi sawa.
Fresh.
Basi mashabiki wanajificha.